Kuna mifano mingi sana ya kutolea ya watu ambao walikuwa kwenye mahusiano na wanafanya kitu cha aina moja, na yale mahusiano yao ukijumlisha na ile sanaa wanaoifanya, vile vitu vikawapeleka mbali sana. Mind you that to Jay-Z na Beyonce, ile partnership yao, ile chemistry ya mahusiano imewasaidia sana kukua na kuwafikisha mbali, imewapeleka mbali sana. What if kama Jay Z asingekuwa katika mahusiano na Beyonce? What if kama Beyonce asingekuwa katika mahusiano na Jay Z? Kuna vitu vingi sana ambavyo Jay Z amekomaa, anamdirect vizuri Beyonce. Kuna vitu vingi sana pia Beyonce anamsaidia sana Jay Z, alikadhalika kwa Aika na Dhalili. Kwa hiyo Zuchu kuwepo katika mahusiano na DiamondPlatnumz kuna faida kubwa nyingi kuliko hasara.
Bwana, watu wengi walikuwa wanajaribu kuwaza pia hapo. Nakumbuka miongoni mwa watu ambao walikuwa ni mwana Has_Billion pia ambaye alitext akasema inaonekana huyu ni chombo ya boss, lakini vipi mziki utaenda? Hebu nikupe hilo swali. Unahisi mziki wa Zuchu utakuwa ama utadidimia kwa sababu ya wivu ya mapenzi?
Hapo hapo inaonekana hii ni chombo ya bosi, vipi mziki utaenda au utakuwa? Ndio, kwa sababu kama ni mahusiano hayajaanza juzi, yameanza kabla bwana mkubwa anaanza kumpambania. Umenelewa? Kwa hiyo tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba DiamondPlatnumz anampushi sana Zuchu, inawezekana kwa kiwango kikubwa kwa sababu ana mahusiano naye. Umenelewa? Ile push na investment inakuwa ni kubwa. Inakuwa ni kubwa tofauti na msanii wa kawaida ambaye umemsaini. So nadhani ndo atafanya vizuri Zuchu na DiamondPlatnumz, naona atafanya vizuri kwa sababu anaweza akaandika kawimbo kake Zuchu akakaona ni kazuri, akamwambia bana Simba Lazizi nyongo mkaliaini, kuna kawimbo akabana, ukisimama hapa itakuwa shida, yale ni mahaba. Imagine wimbo kama ule Sukari, Zuchu anaamua kumsusia bwana Simba kwamba bana imba, itakuwa ni hatari sana. Imagine ule wimbo Nisamee, Zuchu anaamua kususa kwamba DiamondPlatnumz kuna wimbo kama huu, ingia kati imba. Ndio maana ya mahusiano. Kuingia katika mahusiano ya watu wawili, yani watu wawili wanapokuwa katika mahusiano ina tafsiri kubwa sana. Kuna vitu vingi sana mtasaidiana kwa sababu ya upendo na love iliyokuwepo baina yenu. Kwa hiyo mimi nadhani faida ni nyingi sana kuliko hasara. Yeah.
Labda Mwana Has_Billion, na wewe pia tukuulize kwa upande wako, of course, unaona je Zuchu akiingia na Diamond kama ambavyo wengi wamesema Zuchu ameshaingia tayari na ameshazama, unahisi mziki utakuwa kwa ukubwa huo? Tuambie kwa njia ya comment. By the way, nilikuwa na Mr. Pimbi ambaye pia amefunguka mengi kuhusiana na hili la Zuchu na DiamondPlatnumz. Kwa hiyo Zuchu endelee kushikilia,
Aendelee kushikilia na nahisi yule mtoto anampatia sana DiamondPlatnumz. Waliopita nahisi walikuwa wanashindwa kumpatia. Ukimwangalia sasa hivi Diamond amekuwa sio yule tunayemjua Diamond wa kina Masepetu, Diamond wa kina Zari, Diamond wa kina Hamisa Mobetto.
ametulia.
Kuna mabadiliko fulani hivi unayaona. Zuchu kanaonekana kanajua kumtuliza vizuri DiamondPlatnumz. Unajua mwanaume anatulizwa na mwanamke. Mwanaume hatulizwi na kitu cha aina yoyote ile. Mwanaume anatulizwa na mwanamke. Na ukiona mwanaume anatoka kama akola haijakaa sawa ama nini, ujue kwa ndani mule kuna shida. Lakini mwanamke anayejua kujenga familia yake, mwanamke mtundu, anazungumzia mtundu, anafanya utundu kwa ajili ya kumshika mume wake vizuri na kumpeleka sehemu sahihi. Sasa aka Kazuchu kanaonekana kapole sana, lakini kanaonekana kajanja sana kakiwa ndani na Simba.
So ni miongoni mwa sababu pia za kumfanya Diamond awe yule
Hatumuoni DiamondPlatnumz tena akiwa katika zile skendo, ana date na huyu tangu ameachana na Tanasha.
na Tanasha wa Kenya.
Diamond tuliomzoea huyu, ujue tumemzoea kurukaruka, akiachana katika mahusiano haya yuko na huyu, akiachana huku yuko. Lakini sasa hivi tunamuona bwana mkubwa, bwana Simba, yuko kimya. Sasa Simba
Simba ameweka makucha pembeni.
alafu Simba sio kawaida yake akiwa na njaa aweze kuvumilia njaa wakati anaona swala zito pale, anatafuna tu. Kwa hiyo kale kadada kale Kazuchu mimi nikape pongezi sana na ninakaheshimu, kamemtuliza DiamondPlatnumz. Na ile Ndio tafsiri ya mwanamke.
Mwana Has_Billion Zuchu ni moja kati ya watu ambao this time around ameleta gumzo sana mitandaoni, na especially mara baada ya tetesi za yeye kutoka na DiamondPlatnumz, tetesi za yeye kuonekana akiwa ametolewa out na DiamondPlatnumz, na tunafahamu ni mrembo ambaye anafanya kazi na DiamondPlatnumz kama bosi wake, lakini pia anafanya kazi kama sehemu ya wanamuziki ambao wako chini ya recording label moja WCB. Moja kati ya vitu ambavyo vinaumiza sana watu ni Zuchu kuonesha kwamba hajali kile ambacho watu wanazungumza. Mr. Pimbi niko naye by the way. So ni moja kati ya vitu ambavyo nilikuwa nahitaji tuifahamu. My brother Mr. Pimbi ni aje?
Mambo fresh, mambo
Yanaenda.
saidia, alhamdulillah.
Nakubali. By the way, Mr. Pimbi ni watu ambao mwanzo kutoka na Diamond, lakini pia ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanasema Zuchu unamuona mbali miaka ijayo. Ile vision ya Zuchu unamuona mbali miaka ijayo bado ipo.
Bado ipo. Nadhani ukifanya tathmini kwa mwanadada anayefanya vizuri sasa hivi, utaanza na Zuchu, utakuja na Nandy. Kwa hiyo kwa kile nilichokitabiri nadhani kimeenda sambamba na kile nilichokisema. Sasa hivi mmoja ya wasanii wakubwa sana na wanaofanya vizuri kwa upande wa kike, huwezi ukataja namba bila kuanza kutaja namba ya Zuchu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo she's number one, anafuatia Nandy, anafanya vizuri. Hapa katikati Nandy alijitahidi kujitutumua, lakini bado unamuona kuna nguvu anaikosa kutoka kwenye management yake. So Zuchu ana take over kwa sasa.
Unahisi kwa upande wa Nandy angekuwa na management kama ya Zuchu ambayo Zuchu anayo this time around, japo kidogo tunakuja hapa na mwana Has_Billion tuko naye pia, tunakuja kwenye hili. Nandy angekuwa na management kama ya Zuchu, unahisi angekuwa wapi?
Angekuwa mbali sana kwa sababu she's talented, nahisi pia ana nidhamu ya kazi kwa namna ambavyo tunamuona anavyojishughulisha katika kazi zake na anaipenda kazi yake. So nadhani akiwa na management ingekuwa inautambua muziki vizuri. Ni mwanamuziki ambaye wa kike ambaye anaweza kafanya vizuri zaidi ya pale alipofika.
Sasa.
Yeah.
Bwana, miongoni mwa vitu ambavyo vimeleta gumzo na wana Has_Billion pia natamani kusikia kutoka kwako. Zuchu by the way tunafahamu ya kwamba yuko kwenye mahusiano. Nadhani pia ni miongoni mwa kauli ambazo alishawahi kuzitoa.
Yeah. Kipindi cha nyuma alisema sipo kwenye mahusiano. Kuna kipindi akataja tena nipo katika mahusiano. Kwa hiyo
Agaa kama anavuruga hiyo.
kama anavuruga hivi, lakini kwa sisi ambao ni tuna IQ kubwa, the thinking capacity is very high.
Brother.
Tunasoma kupitia macho. Unajua ukiongea macho yanasadiki kile unachokisema kwamba ni kweli au ni uongo. Kwa hiyo kwa sisi ambao tuna IQ tayari tulitambua kwamba anachokisema si.
Kuna kipindi ambacho alikuwa anazungumza kwamba anatamani pia kuingia kwenye mahusiano, lakini hayuko tayari kuingia kwa sababu anahitaji kujijenga kimziki. This time around, kwa sasa hivi, kwa hizi tetesi za Zuchu tayari kuwa kwenye mahusiano, kuvuma mitandaoni, unahisi ni wakati sahihi wa yeye kuingia kwenye mahusiano? Ameshajipanga kihivyo?
Ni mtu mzima. If I'm not mistaken, she's about 25, 23, 20, 29.
29, 28, 29.
Sasa 20, 28, 29 tayari ni mtu mzima. Ameshapevuka. Ukifika miaka 30 tayari sasa unatoka kwenye ule ujana unaanza kuingia kwenye utu uzima. So ni mtu mzima. Kwa hiyo kuwepo katika mahusiano ni jambo la msingi sana. Na ndio maana watu wengi sana walishangaa kuona akisema sipo katika mahusiano kwa kipindi kirefu. Kutokuwepo katika mahusiano ni jambo la kawaida, lakini kutokuwepo kwenye mahusiano kwa muda mrefu
Inakuwa ni
na kwa msichana kama yeye ambaye bado damu inachangamka ni ngumu. Kwa ndio maana ilizua maswali mengi sana. Lakini nadhani kwa kipindi kile alichokuwa akisema vile, kipindi kile nadhani aliwahi kuhusishwa pia na DiamondPlatnumz.
Of course watu walikuwa wanazungumza, lakini tulikuwa tuwezi kuthibitisha.
Lakini sasa naona hii out ya juzi, mambo ya hayati yale nini, mwanadada naye Mange Kimambi kamwaga mboga na ugali. Kwa hiyo kwa kweli kuna viashiria. Mimi kuna viashiria naviona kabisa ambavyo havinipi 100%, lakini vinanipa asilimia kadhaa ya kusema kwamba Zuchu yupo kwenye mahusiano na DiamondPlatnumz.
Ukija kwenye uhalisia wa maisha halisi sasa ya Zuchu ya Diamond, tunajua kwamba Zuchu of course ni msichana ambaye karibia kila mwanaume anaweza tamani kuwa naye. Ndio.
Kabisa kabisa.
Yeah, lakini ukija kwenye uhalisia wa yeye na boss, yeye na Mond, inaleta picha gani kikazi?
Picha ni nzuri sana. Na pale kwa sababu wote mnafanya kitu cha aina moja, kama vision yenu italenga kwenye kukua, italenga kwenye kujenga, mnaweza mkafika mbali. Na kutolea mfano mzuri tu yule BEYONCE na JAY Z, na kutolea mfano mzuri Aika na Narili,
Yeah, wa Tanzania.
na kutolea mfano mzuri marehemu Sajuki na Wastara. Kuna mifano mingi sana ya kutolea ya watu ambao walikuwa kwenye mahusiano na wanafanya kitu cha aina moja, na yale mahusiano yao ukijumlisha na ile sanaa wanaoifanya, vile vitu vikawapeleka mbali sana. Mind you that tu JAY Z na BEYONCE, ile partnership yao, ile chemistry ya mahusiano imewasaidia sana kukua na kuwafikisha mbali, imewapeleka mbali sana. What if kama JAY Z asingekuwa katika mahusiano na BEYONCE? What if kama BEYONCE asingekuwa katika mahusiano na JAY Z? Kuna vitu vingi sana ambavyo JAY Z amekomaa, anamdirect vizuri BEYONCE. Kuna vitu vingi sana pia BEYONCE anamsaidia sana JAY Z, alikadhalika kwa Aika na Narili. Kwa hiyo Zuchu kuwepo katika mahusiano na DiamondPlatnumz kuna faida kubwa nyingi kuliko hasara.
Bwana, watu wengi walikuwa wanajaribu kuwaza pia hapo. Nakumbuka miongoni mwa watu ambao walikuwa ni mwana Has_Billion pia ambaye alitext akasema inaonekana huyu ni chombo ya boss, lakini vipi mziki utaenda? Hebu nikupe hilo swali. Unahisi mziki wa Zuchu utakuwa ama utadidimia kwa sababu ya wivu ya mapenzi?
Hapo hapo inaonekana hii ni chombo ya bosi, vipi mziki utaenda au utakuwa? Ndio, kwa sababu kama ni mahusiano hayajaanza juzi, yameanza kabla bwana mkubwa anaanza kumpambania. Umeelewa? Kwa hiyo tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba DiamondPlatnumz anampushi sana Zuchu, inawezekana kwa kiwango kikubwa kwa sababu ana mahusiano naye. Umeelewa? Ile push na investment inakuwa ni kubwa. Inakuwa ni kubwa tofauti na msanii wa kawaida ambaye umemsaini. So nadhani ndo atafanya vizuri Zuchu na DiamondPlatnumz, naona atafanya vizuri kwa sababu anaweza akaandika kawimbo kake Zuchu akakaona ni kazuri, akamwambia bana Simba Lazizi nyongo mkaliaini, kuna kawimbo akabana, ukisimama hapa itakuwa shida, yale ni mahaba. Imagine wimbo kama ule Sukari, Zuchu anaamua kumsusia bwana Simba kwamba bana imba, itakuwa ni hatari sana. Imagine ule wimbo Nisamee, Zuchu anaamua kususa kwamba DiamondPlatnumz kuna wimbo kama huu, ingia kati imba. Ndio maana ya mahusiano. Kuingia katika mahusiano ya watu wawili, yani watu wawili wanapokuwa katika mahusiano ina tafsiri kubwa sana. Kuna vitu vingi sana mtasaidiana kwa sababu ya upendo na love iliyokuwepo baina yenu. Kwa hiyo mimi nadhani faida ni nyingi sana kuliko hasara. Yeah.
Labda Mwana Has_Billion, na wewe pia tukuulize kwa upande wako of course, unaona je Zuchu akiingia na Diamond kama ambavyo wengi wamesema Zuchu ameshaingia tayari na ameshazama, unahisi muziki utakuwa kwa ukubwa huo? Tuambie kwa njia ya comment. By the way, nilikuwa na Mr. Pimbi ambaye pia amefunguka mengi kuhusiana na hili la Zuchu na DiamondPlatnumz. Kwa hiyo Zuchu endelee kushikilia.
Aendelee kushikilia na nahisi yule mtoto anampatia sana DiamondPlatnumz. Waliopita nahisi walikuwa wanashindwa kumpatia. Ukimwangalia sasa hivi Diamond amekuwa sio yule tunayemjua Diamond wa kina Masepetu, Diamond wa kina Zari, Diamond wa kina Hamisa Mobetto.
Ametulia.
Kuna mabadiliko fulani hivi unayaona. Zuchu kanaonekana kanajua kumtuliza vizuri DiamondPlatnumz. Unajua mwanaume anatulizwa na mwanamke. Mwanaume hatulizwi na kitu cha aina yoyote ile. Mwanaume anatulizwa na mwanamke. Na ukiona mwanaume anatoka kama akola haijakaa sawa ama hivi, ujue kwa ndani mule kuna shida. Lakini mwanamke anayejua kujenga familia yake, mwanamke mtundu, anazungumzia mtundu, Anafanya utundu kwa ajili ya kumshika mume wake vizuri na kumpeleka sehemu sahihi. Sasa aka Kazuchu kanaonekana kapole sana, lakini kanaonekana kajanja sana kakiwa ndani na Simba.
So ni miongoni mwa sababu pia za kumfanya Diamond awe yule.
Hatumuoni DiamondPlatnumz tena akiwa katika zile skendo, ana date na huyu tangu ameachana na Tanasha.
Na Tanasha wa Kenya.
Diamond tuliomzoea huyu ujue. Tumemzoea kurukaruka, akiachana katika mahusiano haya yuko na huyu, akiachana huku yuko. Lakini sasa hivi tunamuona bwana mkubwa, bwana Simba, yuko kimya. Sasa Simba
Simba ameweka makucha pembeni.
Alafu Simba sio kawaida yake akiwa na njaa aweze kuvumilia njaa wakati anaona swala ziko pale. Anatafuna tu. Kwa hiyo kale kadada kale Kazuchu mimi nikape pongezi sana na ninakaheshimu, kamemtuliza DiamondPlatnumz. Na ile ndio tafsiri ya mwanamke. Ile ndio tafsiri ya mwanamke. Na ndio maana Samsoni alitepeta kwa Delila.
Mambo yakaenda.
Adamu alitepeta kwa Hawa. Ndio tafsiri nzima ya mwanamke. Kwa mwanamke ana nguvu kubwa sana na ana paa kubwa sana na anaweza kumcontrol mwanaume. Lakini mpaka mwanamke ajue kutumia uwanauke wake.
Bwana Has_Billion ni Pimbi ana bala lake. Lakini kikubwa zaidi tuhitaji uweze kufahamu halisia kwa nini Diamond amebadilika, kwa nini Zuchu ameamua kuweka mambo hayo hivyo, lakini kwa nini pia ameweza kushare. Mimi Mr. Pimbi na kutafuta next time tuweze kupiga story nyingine kwenye hili. Nadhani pia mwana Has_Billion tayari amesikia mambo mazito ambayo ameongea. Asante sana brother.
Usisahau kusubscribe, kulike na.